Hazina ya ustawi wa maeneo bunge imepigiwa upato ingawa kuna mipango ya kuifanyia marekebisho. Wakazi wa kaunti ya Mombasa wametoa hisia mseto kuhusu mswada unaopania kufanya marekebisho kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge, wakisema pendekezo hilo litaathiri wanafunzi wengi wanaotegemea hazina hiyo kulipia karo zao.
Kwa hivyo tunaomba CDF isiondoshwe, imetusaidia pakubwa upande wa education. Hivi sasa kila mtoto ni lazima asome, hata watchman lazima amalize form 4. Kwa hivyo CDF imetusaidia na tunaomba, kwa maoni yangu, tusipewe 6,000, tuongezewe zio 10,000, ama sivyo kina mama?
Naye mbunge wa Mvita Mohamed Sol Machel akisema wamepanga kuwekeza katika miradi mbalimbali kwa manufaa ya wakazi wa eneo bunge lake.
Upande wa disabled nimeplan na CDF tu, kuna Ziwani for the Deaf. Najua kuna challenge ndani ya Mvita, hakuna secondary school ya disability, especially deaf, wanaenda mbali. Tumeplan, tumefanya meeting na mwalimu mkuu wa pale atupatie space tujenge secondary school ndani ya Ziwani for the Deaf.
Sarah Mweni ambaye ni mkazi wa Changamwe alitoa wito kwa sauti za Wakenya zisikizwe kabla ya kutoa maamuzi yoyote, akiongeza kuwa elimu imekuwa ya gharama ya juu na watu wengi wanashindwa kuimudu, akisema walemavu hasa hupata changamoto za kutafuta karo za watoto wao.
Is very expensive, yet we are also the poorest in the community. Na tumefaidi sana na huu mfumo wa NHIF. Our drugs are very expensive, the epileptic drugs. Masomo yetu ni ghali, our schools ziko supposed ziwe free but they are not free. So
Mswada huo unanuia kurekebisha sheria ya hazina ya maeneo bunge ili miradi inayotekelezwa iwekwe chini ya serikali ya kitaifa pekee. Isaac Musyoka, Undugu TV.